Yo, bado unajiuliza wapi unaingia, wapi unatoka? Okay, don't confuse yourself kuja kumark ma resistance na masapoti ya miaka iliyo kibao huko iliyopita afu ikaja kukusumbua. Unakuwa unapoteza the focus on what market is doing right now. The market is right over here in a range hapa. Sasa lazima tu trade hapa kwa sababu this is a time frame ya weekly. Hatuwezi tukamark support za huku juu wapi au huku chini. Sawa? Tutafanyeje kupata the accurate points ili tuweze kutrade? Very fucking easy. Njoo, chukua mstari wako, weka hapa. Tumia candle ya nyuma, sawa? The previous candle ya weekly time frame, the previous candle, sawa? Weka hapa mstari wako. Njoo, weka mstari wako mwingine kwenye, tumeweka kwenye opening, tumeweka kwenye closing, tutaweka kwenye the lowest, tutaweka kwenye the highest. Hiyo mistari yako it act kama the support and resistance ambazo ziko active, right? Hizi zipo active in the market. Tutaona jinsi ambavyo they react on the lower time frame, alafu through the reactions ndipo tunapopata chance ya sisi kuingia na kutoka kwenye nini, kwenye soko. So what to do is kitu kimoja hapo, tutafocus, twende kwenye, tutajiuliza kwanza, okay, price baada ya kupata hizi point, at least tuongeze point mbili juu na point mbili chini ili tupate kuextend the lines, tupate kujua okay, what if price ikienda hapa. Kwa sasa hivi tutaweka hapa chini, or let's do this, tuweke hapa alafu tuweke hapa. Just make sure kwamba tunaongeza gap, lakini ratio za mistari at least ziwe zimefanyaje, ziwe zimefanana fanana, sawa? Okay, kutoka hapo ukijiuliza price ikienda juu tayari una key levels 1 2 3 4. Price ikishuka chini una key level 1, inabidi tuongeze 3 and 4. 1 2 3 and 4, right? 2 itakuwa hapa, nimechagua hapa this level. Kutoka hapo sitaweka masaa haya hapa kwa sababu mistari itakuwa imetubana sana, nitaweka hapa, sawa? Kwa tayari nina key levels upande wa juu, tayari nina key levels upande wa chini. So what next? Tunaweka hapa mstari wetu mmoja pap kwenye wiki ambayo imeanza, sawa? Ambayo ipo live, kisha tutaenda either 4H ama 1H. On my side napendelea kwenda on the 1 hour time frame ili niende nikaangalie reaction ambazo zinafanyika, kisha nipate nini, my entries and exit points, sawa? So the method I'm using ni kwamba nini, na always naangaliaga the candle ambayo price imeshindwa ku break, sawa? Kama hapa price ilikuwa ni candle hii hapa ya mwisho kushuka chini, hamna candle iliyofunga chini, so that will be my consideration point kwamba okay, hapa price iligoma kuendelea kushuka chini, nasema okay, price hapa ikarudi ikaanza kutengeneza range, ikawa ina range kwenye hii candle. So kama ina range kwenye hii candle, nitaweka pia kwenye buy side huku, sawa? Alafu nitakuja kuangalia when the candle ikibreak kuja upande wa juu, nitasubiri retest, then nitaingia. Kama retest itafungia juu, then my point will be right over here, sawa? So hiko ndo kitu ambacho nawaelekeza na ambacho napenda kuwaelekeza, sawa? So what next? Hapa hizi ndo key level zangu ambazo zitani drive wiki nzima, so kila siku utachora hivi. Hii inakurahisishia hata wewe kwenye kuwa mtulivu kwenye soko, so kila muda una analyze analyze. Hii itakusaidia wewe kuja kuangalia soko lako the way lina react na the way ambavyo inabidi usubiri reaction kwenye key level. So reaction kama hii hatuwezi tukaangalia humu katikati, tunaangalia kwenye key level, sawa? Endapo price inapofika huku, naona inapotaka ifanye reversal inafanya. So next time I'll be teaching you the other method of doing continuation ambayo unaweza ukaiangalia katikati, but for today I can say thanks for watching the video and be blessed. This is Algo. If you find this useful to you, please follow me, like and share.